Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ukbata bin Amir radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, khairu sadaqi aisaruhu, bora ya mahari ni yale yaliyokuwa mepesi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inazungumzia ubora wa mahari, mahari yaliyokuwa bora kabisa. Kwa hakika mwanadamu hauzwi wala mahari hayawezi kuwa thamani ya yule binti unamtoa ukampa mtu. Cha kushangaza ni kwamba baadhi ya watu wanageuza mabinti zao kama biashara. Mtu binti yako imekuja kheri, ametakiwa astirike, we unaanza nataka milioni 10, nataka na dhahabu, nataka na fenicha, nataka sijui na nini. Haya sio maisha, wala haya sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wala huu si Uislamu. Uislamu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alichotueleza ni kwamba tuwape mahari yao watoto wa kike kama zawadi. Kwa hiyo ile ni zawadi tu mtu anayopewa kiubinadamu, kiustaarabu, kisunna, kiutu. Hata mtu hapendezi kwamba aseme kwamba mi binti yangu namuozesha kwa milioni kadhaa. Hapana, kile unachopewa pokea na ridhika. Hii ndiyo sunna. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametusisitiza katika hadithi hii akisema bora ya mahari ni yale yaliyokuwa mepesi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuwaozesha mabinti zetu kwa mahari yaliyokuwa mepesi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.